Ili kupata vitambulisho vya kitaifa na stakabadhi za usafiri. Hii ni kulingana na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki akitoa tangazo hili kupitia notisi ya gazeti la kitaifa la serikali tarehe 6 mwezi huu wa Novemba. John Matava na taarifa kamili.
Ni kulingana na tangazo la Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki ambapo sasa Mkenya atalazimika kulipa shilingi 2000 badala ya shilingi 100 ili kupata kitambulisho kipya ikiwa kimepotea. Aidha, shilingi 1000 ikiwa ni mara ya kwanza kujiandikisha ili kupata kitambulisho. Aidha, kupata cheti cha kuzaliwa au kufa sasa ni shilingi 200 ka shilingi 50, na ikiwa utachelewa kusajili basi utalipa shilingi 500 na sio 150 ya awali. Aidha, kufanya marekebisho ya cheti cha kuzaliwa na kifo itakugharimu shilingi 1000 na sio 130 hapo awali. Pasipoti za kawaida kurasa 34 ambazo zilikuwa zikigharimu shilingi 4500 sasa zitagharimu shilingi 7500. Pasipoti ya kawaida kurasa 50 sasa itagharimu shilingi 9500 kutoka shilingi 6000, na pasipoti ya kawaida kurasa 66 itagharimu shilingi 12,000 kutoka shilingi 7500. Aidha, Wakenya toka pande mbalimbali wameibua hisia mseto kuhusiana na suala hilo.
Mi ID yangu yenyewe imepotea, so sijui venye hata naweza pata hiyo dhao moja kama kupata za chakula, dhao mbili kama kupata hadi za chakula ni shida. Sasa mi ukiniambia ni usiwache basi nishikwe na makarau niende nikakule za bure huko jela.
Kinaonekana anajiwekea banki peke yake. Sisi hataki kujua vile tutakaa. Anajiwekea hizo pesa zimsaidie mwenye, sababu maskini mwenye hajiwezi hawezi kusaidia kupata hiyo pesa ya kununua hiyo kipande. Atatoa wapi? Na kama kukula kwa tumbo imekuwa shida. Ona sukari vile iko, ona unga.
John Matava, Runinga ya Look Up.